Is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV, hapa nakuletea exclusive ya msanii Gigy Money ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia kwa wakati huo ni msanii wa Bongo Movie ambaye siku ya jana alifanya exclusive interview na waandishi mbalimbali wa habari ambao walijitokeza kwenye sherehe ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Kilichoshangaza zaidi katika interview hii ni baadhi ya majibu ambayo alikuwa anayatoa Gigy Money kwa waandishi wa habari. Majibu tofauti tofauti yalikuwa yanatolewa na msanii huyo Gigy Money, ikiwa ni pamoja na ile swali liloulizwa na mwandishi wa habari kwamba viatu vyake huwa anavalishwa na nani, na alimtaja bodyguard wake ambaye anasema amekuwa naye kwa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo waende wakamuulize bodyguard wake. Lakini pia swali lingine ambalo liliulizwa likaleta utata kidogo ni swali la kuhusu Gigy Money, yeye anaolewa lini? Alijibu kwa kumrudishia mwandishi huyo habari kwamba je, wewe umeolewa? Na mwandishi wa habari alimwambia kwamba mimi sijaolewa, unadhani kuolewa ni kitu kirahisi rahisi? Hayo yalikuwa ni majibu ya Gigy Money. Lakini pia alienda mbali zaidi na kuonyesha kwa namna gani mtu ukitaka kuolewa katika ulimwengu huu wa mwaka 2025 unatakiwa kufanya surgery ili mwili ukae sawa. Unaweza ukamsikiliza Gigy Money mwenyewe hapa, then utadondosha comment yako. Utazidi kuletea za kijanja kama hizi kadri muda unavyozidi kwenda, na hii ni Mbughi TV.
Umegeuza.
Anayekuvalisha viatu unamlipa shilingi ngapi?
Anani?
Anayekuvalisha viatu.
Oh, unaweza ukamuuliza ni bodyguard wangu na wa miaka almost 15, wakati unajijua mimi ni mali.
Kwa hiyo kazi yake kukulinda na kuvesha viatu.
Na usiku kunivisha viatu hapa nanisaidia siwezi. Ni hivi. Sitaweza kujivisha mwenyewe kwa muda huu. Niacheni jamani nipendeze mtani yaani hapa hata siwezi. Mimi mmenichanga bora.
Tutegemee harusi ya Gigy Money.
Wewe kwenu wanategemea nini?
Gigi wanategemea ndoa
Msinipanikishe bwana. Wanategemea ndoa leo.
bado.
Unaona mimi kuolewa rahisi eh? Kama unachota maji.
Kwa hiyo kuolewa ni ngumu.
Hamisa yenyewe kaupiga mwingi, ni mambo ya Mungu.
Kwa hiyo mpaka kuolewa itabidi upige mwingi.
Lazima upige, sambaratike sana baby.
Lakini akitokea mtu anataka kukuoa sasa hivi,
Utroti. Yaani sasa hivi ukiona uolewi fanya surgery, sio mambo mepesi.
surgery kwa nini sasa hivi?
Magauni yakae siku za harusi, nani atakuwa mwanamke mbaya? Wewe fala ni nani mweketa ni mwanamke kibwengo. Angaliki mwana. Tunataka vitu vikae vikikaa vikilala mama amelala.
Nimegeuza. Kwa litaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni shemeji yetu,
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja? Mimi GSM, mimi Simba, mimi Mo Dewji wewe mtoto wewe.
yule mpenzi wako mchezaji.
Oh, usinikalili, mpenzi wangu hayupo. Yuko wapi? Mpenzi wangu kashangaa leo na mwingine. Maisha yako very demure.
Kwa hiyo leo unaweza kupata mtu hapa.
Nimpate wa nini wakati ninaye na wewe? Mbona kuchanganya sana ubongo wako?
Unaona Hamisa Mobetto akipewa mahari ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mahari gani?
Ni wewe baby, mimi nilivyo na roho ngumu. Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana baby, mimi msaafu tu. Buku, mali yako biashara buku. Yaani kikubwa mwangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini lile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mali anacho. Alafu kumbuka wacheza mpira si watu ambao wamesomea kitu. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hivyo. Hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana, which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho yani unaisha tu jamani naumia sio hiyo, lakini kutoka hapo mama mtu chips zege. Ila
Kuna video ilionekana baada unamfuata Aziz Ki na Mobetto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Na watu wengi wamecomment hivyo, pengine
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako. Koma pa koma koma koma.
Kabisa.
I don't know the guy. Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
Eti usinitie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me. Hata wewe unanijua mimi. Too close for him, please. You.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.